Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, kwako nitajificha. Basi hiyo nyimbo vile ilienda mpaka ikafika mwisho, iliweza kunijenga kuanzia mwisho mpaka nikufapo nipaapo mbinguni. Nilikuwa naona napaa, na kuanzia hapo kilio iliisha.
Welcome back to my channel IANO Show KE. This is a channel ambayo inakuletea stories ambazo ni za trending. So leo tumeweza kubadilisha content kidogo kuweza kufuata mama ambaye nimemjua kwa muda. Ataweza kutueleza je, safari yake ya wokovu ilikuwa vipi? Na bado kama sijamtaja jina, ataweza kujitambulisha jina, yeye ni nani na kwa saizi yuko wapi na huduma yake imekuwa vipi? Safari yake ya huduma imekuwaje kanisani, kuinteract na watu. Je, na sasa hivi kama amefika anaweza ambiaje wale wadada wadogo, wale wamama ambao kwa ndoa na wale ambao single mothers ambao wako katika maisha ambayo sasa ni magumu. So ningependa tu aweze kujitambulisha jina, aseme yeye ni nani na safari kwa jumla ya wokovu ama safari ya kuwa mchungaji na safari ya kuwa mama imekuwa vipi kiyeye. Karibu mama.
Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Pastor Alice. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Karibu sana kwa runinga yetu hapa ya IANO Show KE, tunakaribisha sana.
Tuongee Kiswahili ama tuongee Kizungu?
Yote yote. So, karibu sana katika runinga yetu ya IANO Show KE.
Nimefurahi sana kwa kunikaribisha. Jinsi nimekueleza, naitwa Pastor Alice, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hii maisha ya uokovu nilianza mwaka wa 1981 Disemba. Hapo ndipo nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na katika hiyo hali ya kuipokea, niliweza kupokea neno kupitia somo ambalo lilisomwa katika kitabu cha Waefeso 5. Hiyo habari ambayo nilipata katika Waefeso 5 ilinigusa moyo, maana ilinifundisha ya kwamba ni vyema mtu aishi katika Bwana na achane na dhambi nyingi za ulimwengu. Haki?
Labda kabla ya kitabu cha Efeso, PASTOR ALICE ni nani?
Pastor Alice ni nani? Pastor Alice. Pastor Alice ni mimi. Pastor Alice ni mimi. Na vile nimekueleza kuwa nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na katika maisha yangu, mstari wa maisha yangu kupitia tangu nilipookoka, nilichukua somo moja ambayo ilikuwa inatoka katika Psalms 46 ambayo imesema kwamba Mungu kweli sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na katika hali ya maisha yangu, kusema ukweli, nimepitia hali ngumu katika maisha yangu. Jambo la kwanza, wakati nilipopokea wokovu mwaka wa 1982, nilikuwa mgonjwa. Nilikuja nikashikwa na ugonjwa ghafla. Na ugonjwa wenyewe ilikuwa kichwa ilikuwa yaniuma na mwili wote ilikuwa na temperature hali ya juu. Nilipelekwa hospitali, lakini daktari hakuweza kuona ugonjwa. Mpaka daktari anawaeleza wazazi wangu kwamba haikosi huyu anajifanya tu mgonjwa, ana mpango wake tu. So tuliporudi nyumbani ugonjwa ilizidi. Ikabidi sasa tutafute msaada. Babangu wakati huo alikuwa bado hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wala alikuwa hajawahi kuona wanaotembea katika Bwana wakiponywa. Lakini wakati huu ambao nilikuwa mgonjwa, babangu alijaribu kumpaswedi mamangu, si tuite mganga tuangalilie mtoto, maana babangu alikuwa anashawishiwa na watu. Mamangu alisema yeye ameokoka, mtoto wake haezi kumpatia shetani. Kufa kuko, kuna kufa katika Bwana na kuna kufa katika pepo. Haezi kutoa mtoto wake ampe pepo, hawezi. So kama mwanawe atakufa, ni heri akufe katika Bwana, anajua ataishi tena, lakini kwa pepo ni mateso ya milele. So mama alipoamua hivyo, baba alisarenda, akasema mtoto ni mtoto wako na ni first born wako, utajua mwenyewe. Akifariki hasara kwako. So baadaye mimi mwenyewe kwa vile niliokoka nilikuwa na vijana wenzangu. Sawa, vijana wenzangu wakaona vile hali yangu inaenda, mmoja hatuombi naye, lakini alisema pasta wao yuko mwepesi wa kuombea watu wagonjwa. So kama mamangu anaweza kukubali, anaweza kuita pasta wake. Mama kwa vile alikuwa yamheshimu baba, akasema ngoja nitamuuliza baba mtoto. Baba alipoulizwa, baba alikubali. Hakika sijaona kanisa kama hiyo, kwa sababu hawanijui. Na mchungaji alipoelezwa kuna msichana ni mgonjwa, mchungaji aliamurisha watu wa kanisa wafunge na kuomba siku ya Jumamosi, na waje kwetu wawe kwa kesha waniombee mpaka asubuhi. Na hivyo iliweza kutendeka. Waliweza kuingia kwetu siku saa 2, saa 3 walikuwa na ibada. Walikuwa naimba nyimbo za sifa, walikuwa wanasoma neno, walikuwa wanashuhudia. Ilipofika saa 6 wakaniombea tena hivyo hivyo. Ilipofika saa 9 wakaniombea hivyo hivyo. Waliponiombea niliweza kusikia mabadiliko katika moyo wangu. Nilisikia kama Mungu ananipenda. Ikawa wanaimba nyimbo nyingine hapo. Nyimbo yenyewe kwa kikwetu inaimba hivi: Erokamano Nyasaye ber, erokamano Nyasaye ber, kuom chango nyako Nyasaye ber, erokamano Nyasaye ber, kuom waro nyako Nyasaye ber, erokamano Nyasaye ber. Hiyo nyimbo inamaanisha kwamba Mungu wewe ni mzuri, asante kwa kumponya msichana. Mungu wewe ni mzuri, asante kwa kumwokoa msichana. Wakati walipokuwa naimba hiyo nyimbo, mimi nilikuwa nasikia kama malaika ndio wanaimba hiyo nyimbo. Nilikuwa na furaha tele. Na katika hiyo furaha ndio wa Mungu yuko. Nilipona. Nilipofika asubuhi walituelekeza katika kanisa yao, ambayo hiyo kanisa ilikuwa ni Maranatha. Tukaenda, ilikuwa wako kwa shule ya Mwijabu, tukaenda Mwijabu wakatukaribisha. Mchungaji aliweza kusema kwamba hana nafasi maana yuwafanya kazi, nichukuliwe, nipelekwe kwake, nikae huku watakuwa wakiniombea. Kweli nilibebwa na sanduku langu la nguo, nikaenda kwa mchungaji. Siku 3 mabadiliko yalikuwa mengi. Mimi nikamwambia nishapona. Na wakati huo nilikuwa nimeanza kazi. Nikamwambia mimi nataka kwenda kazi. Mamangu alikuwa na wasiwasi, akasema hapana, huyu mtoto hawezi kupona haraka hivi, mtoto wangu anataka kufa. Alirauka kwa mchungaji asubuhi saa 11:30, asharauka kuja kuniangalia kama niko mzima. Alipata niko mzima na nimepona. Kaniambia wataenda ofisini kwangu waniombee ruhusa, kisha nikipona nitaenda. Kukaa kidogo, mchungaji aliweza kuona maono ya kwamba nilienda ofisini na bosa akageuza kiti akanigeuzia mgongo. Hiyo inamaanisha, akaniambia hiyo inamaanisha kuwa ukirudi kazi utafutwa kazi. Kweli siku ambapo nilikuwa naenda nilikuwa mimi ni typist. Nilipofika mahali pale akaniambia hii mashini tuliikodisha lakini hatukulipa yote. Kwa hivyo wenye mashini wamekuja wakachukua mashini yao. Kwa hivyo hauna kazi. Waliweza kunipatia pesa yangu ambayo nilifanya nao kazi, nami nikatengeza uamuzi, nikasema hii pesa nitaenda nao kanisani niwe mwalimu wa Sunday school. Nilinunua tambrini, nikanunua kayamba, nikanunua na ngoma. Nikasema kuanzia leo mimi nitakuwa mwalimu wa Sunday school. Baada ya kufanya hivyo nikanunua nguo yangu moja ambayo pia nakumbuka nayo kazi yangu. Hakika niliweza kuwa mwalimu wa Sunday school, nikaendelea nikaendelea na nikawa mzima kabisa. Baada ya hapo, kadiri miaka inaenda, ilifika mwaka wa kuolewa. Niliweza kuolewa na mwaka wa 1987 nikapata mtoto wangu wa kwanza tarehe 11 mwezi wa 8. Nilipopata mtoto wangu wa kwanza nikakaa kwa muda kidogo. 1989 nikapata mtoto wa kike, mtoto wangu wa pili. Kusema kweli, mzee tuliweza kuishi naye ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi customs. Na wakati niliolewa tu mtoto wa kwanza, huyu mtoto wa pili akapewa transfer. Alipopewa transfer wakaishi huko. Mwaka ambao alikuwa arudi bado mwezi mmoja akashikwa na malaria. Hiyo tushaishi kitu kama miaka 5 sasa. Lakini tulikuwa tuishi hivyo. Alikuwa yukuja weekend, after 2 weeks anakuja weekend anaenda hivyo. Sasa ndiye alikuwa arudi hiyo mwezi akashikwa na malaria. Akarudi nyumbani, akirudi temperature iko nyingi, nikamwambia nitakupeleka hospitali Makadara. Nilipompeleka hospitali Makadara, akalala siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu akafa.
Mimi maishani mwangu familia yetu ilikuwa haijakufa. Sijawahi kuona mtu ambaye amekufa. Na mtu ambaye nilitangulia kusikia kufa na kuona ilikuwa ni mume wangu. Na kupitia uokovu ambao nilikuwa nayo, nilikuwa na imani nyingi sana ya maisha mazuri. Na hakika huyo mume wangu niliweza kuishi naye kwa sababu niliokoka mapema, nilikuwa naenda kwa mafundisho ya wamama. Kwa hivyo nilifundishwa jinsi ya kuishi na mzee, tuliishi na amani, hata sikuambiwa hata siku moja kwa nitakupiga. Sisi tulikuwa tunaongea na mambo ya pesa, anaweka pesa mahali hapo. Mimi pia nikitaka namwandikia, yeye pia atakuja tu kusoma, tunaendelea vizuri.
So kwa ndoa mlikaa naye kwa miaka ngapi? Kwa ndoa mlikaa naye kwa miaka ngapi?
Miaka 5 hivi.
Miaka 5. So akafariki kama mmepata watoto wawili.
Kama tumepata watoto wawili.
Alikuwa mtu wa aina gani? Mume wako alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa labda mcheshi, mpole?
Oh, yeye vile hata usiseme. Alikuwa ni mpole, lakini mtu wa kuongea maneno mazuri, mtu wa kuchekesha. Hata mimi naongea sana, lakini nilipoolewa kwake nilimwachia hiyo nafasi. Sasa yeye anakaa na wageni, kazi yangu ni upishi tu, napika vizuri na serve wageni, napiga story na wageni. Tena alikuwa ni mtu wa kutoa. So wageni wakikuja anawapa fare pia ya kurudi. Mimi mwenyewe pia nilikuwa nimelima shamba ya mhogo customs pale, nikawa nimepanda pia mboga. Wageni wakikuja wanawake nawapeleka kwa shamba yangu, wanachukua mboga, wanabeba, wanaenda, tunawasindikiza. Na maana alikuwa mtu mkarimu sana sana sana. Hata kuna wake wenzangu hapa ambao walimjua kama ni kijana, bado wanalia mpaka wa leo wakikumbuka maisha yake vile alikuwa.
So after kukufa sasa, ameshakufa. Ulikuwa na miaka ngapi wewe? Ulikuwa na miaka ngapi?
Baada ya kufa.
Alikuwa na miaka ngapi mume wako?
Mbona sikuelewa.
Alikuwa na miaka ngapi?
Oh, yeye alikuwa na miaka 33.
Na wewe?
Mimi nilikuwa miaka 28.
28. Kwa hiyo akafa na hukutaka kuoleka pale pengine, ukaamua nini kilifanya ukaamua kabisa kubaki hapo tu?
Ili kusema ukweli, kulingana vile nilikuwa nampenda, niliamua siolewe tena. Nikaamua tu sasa nishike Mungu, na nikajiuliza maswali, kwa nini iliweza kutendeka, na mimi ni nani kwa Biblia, kama kwa Biblia inafanana na nani? Sasa nikafikiria, ninaweza kuwa kama Musa vile walizaliwa, akaenda akaekwa kando ya mto, alafu akaja akachukuliwa na mtoto wa mfalme, akaishi vizuri tena. Ama niko kama Ayub. Sasa niliona kwamba maisha yangu huenda ikawa iko kama Ayub sasa, maana mimi sikuwa natarajia kuwa mwanamke apangishe nyumba. Mimi nilijua wanawake ambao wanapangisha nyumba ni wanawake ambao wameharibika, wanawake ambao hawana amani, wenye kuteta, walevi. Lakini sasa iliponipata nilitoa machozi sana, na mimi hii nitaenda kupangisha nyumba, nitaanza kuishi peke yangu. So nikajiuliza mimi ni kama nani? Nikachukua mfano labda niko kama Ayub, lakini nilikuta Ayub amepitia mateso mengi kwa sababu watoto wake wote walikufa, mali yake yote iliisha, magonjwa yakamshika, akateseka. Lakini mimi moja tu kilichotoka kwangu ni mume wangu peke yake, kila kitu changu ninacho. Sasa nikasema hata wewe Ayub sifikii. Lakini Ayub akupitia hayo maneno, yani shida hizo zote, alimshikilia Mungu na akaona ushindi wa Mungu. So nikaamua sasa mimi nitaishi na Mungu. Na mwaka huo huo pia ndio babangu aliretire, mamangu akarudi nyumbani. Sasa nilibaki Mombasa peke yangu. Kwa vile nyumba zilikuwa za serikali, ilibidi nikae kwa muda kidogo nipangishe nyumba hizi za Kiswahili. Nikapangisha nyumba na nikaanza kuishi. Lakini kabla, kwa vile nilikuwa nasikia uchungu sana, Mungu ni wa kufariji. Mungu aliweza, wakati huu nilikuwa nafanya Baptist, mimi nilikuwa typist wa kuchapisha barua za kwenda ng'ambo kuleta sponsorship hii ya Compassion. Mimi ndio nilichapisha hizo barua zikaenda ng'ambo, tena nikawa mwalimu pia hapo. So walimu wenzangu walikuja, wafanyikazi wa Baptist walikuja, na kwa vile Mungu alitaka kunifariji, waliimba nyimbo moja tu. Nyimbo ambayo waliimba ni Mwamba Wenye Imara, lakini ile style waliimba nayo ilinigusa. Waliweza kuimba na Tonia, mwamba wenye imara, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, Kwako nitajificha. Basi hiyo nyimbo vile ilienda mpaka ikafika mwisho, iliweza kunijenga kuanzia mwisho mpaka nikufapo nipaapo mbinguni. Nilikuwa naona napaa, na kuanzia hapo kilio iliisha. Nikaanza kuwa na nguvu yangu, nikaanza kuwa na nguvu na Yesu. Hata watu wakati tunasafiri watu walikuwa wanashangaa napiga tu picha, niko sawa. Yani Mungu alinifariji totally. Nini mtupu tupu nivike nisijafa. Mungu alinifariji. Kwa hivyo niliendelea safari ya Mungu na nikasema nataka kuona uzuri wa Bwana Mungu naye.
Kwa hiyo alikuacha watoto wakiwa na miaka ngapi? Watoto walikuwa na miaka ngapi?
Watoto, huyu msichana wangu yeye hakumwona babake, alikuwa na miaka nafikiri 2, na huyu ndugu yake sasa yeye alikuwa na mwaka mmoja na kitu, na huyu ndugu yake ndio kwa elekea miaka 3.
So, since then mzee amepass, mnaelekea kuzika. Ni changamoto zipi ulipitia kama mama wakati huo?
Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu kwa vile ndio nilikuwa nimeolewa, mimi maisha yangu yote nilikuwa naishi town, na huyu mzee wangu maisha yake yote yaishi hapa bara, ambapo college ndio ilimpeleka na akapata kazi Mombasa. So unajua watu wa nyumbani wanaamini kwamba wasichana wa nyumbani ndio wasichana wazuri, lakini wa town ni wa kutaka pesa za watu. So katika hiyo hali watu wa nyumbani wakawa wanasema, oh, huyo msichana ataenda, huyo hawezi kukaa, tuchukue vitu vyote, tuchukue vitu vyetu vyote na hata watoto wetu atupatie, ili abaki akipenda kwenda aende. Lakini mimi nikawaambia mtachukua vyombo vya nyumba, kila kitu mchukue, lakini watoto wangu mniachie, nitakaa nao. So hiyo ndio moja ya changamoto ambayo niliweza kupitia, na kweli wakaniacha. Kulikuwa na yule aliyepatia mume wangu kazi, yeye pia alinitetea, alisema sasa mwachukua vitu vyote, huyu mama bado yuishi hapa na yafanya kazi ya serikali, hawezi kuacha kazi arudi aishi nyumbani bila kufanya kazi. So mngemwacha tu aendelee kuishi yeye mwenyewe, Mungu atamfungulia vile atafanya. So ikawa hivyo, hiyo ndio changamoto ya kwanza, na niliona Mungu alizidi kunifariji katika hiyo hali ya kuwa peke yangu. Nikatoka, nilikuwa naishi Customs Miritini, nikaenda Magongo pale karibu na Calvary kukaa pale. Mungu akaniletea tu vijana, watoto ambao wa hapo wanakuja kushika urafiki na watoto wangu, wakija wanataka kuishi na sisi. So ikabidi tu niishi na wao. Hata wengi wao, na mmoja ni Gabrieli, hawa kina Simon, hawa ni watoto wa dadangu. Baba yao alikufa, mama yao akafa. Edwin nimemlea akiwa na miaka 2 mpaka hivi sasa college hivi. Gabrieli amefanya harusi ACK. Kuna mwingine amebaki Mombasa aitwa Sami. Yeye pia alikuwa single mother. Yeye pia nimemlea mpaka ameoa. So Mungu alipatia, na hao watoto ndio walikuwa wananipenda, wananisaidia, wanafanya kila kitu. Mimi kazi yangu ilikuwa kutafuta pesa na kuwapa kwa mahitaji ya nyumba. Kwa hivyo watoto pia wamekuwa msaada sana kwangu. Wamekuwa msaada kwa siku zote. Mpaka sasa hivi bado niko nao, lakini sasa washakuwa wakubwa wa makwao.
Labda katika hiyo safari ya mume wako kufa, kumpeleka bara kuzika, kunyang'anya zile vitu za familia, ni lipi umejifunza?
Wamesema
Umejifunza nini katika hiyo safari ya mume wako kufa? Labda kuna mtu anaweza kuwa anakuangalia sasa hivi, ako katika hiyo hali yako. Ulifanyaje mpaka ukaamua kukaa ngangari kama mama?
Sasa kilichowafurahisha hawa watu wa kwetu sasa, waliona naishi tu vizuri na chochote kifanyika naja. Kama matanga imefanyika, kuna shughuli inafanywa, nilikuwa nakuja. So wakaona huyu mama ni mama mzuri, na walipotufuatilizia pia wakapata kwamba tumeshika kanisa, na bavia yangu pia ile kanisa pale yeye ndiye alianzisha. Kwa hivyo wao pia walikuwa watu wa Mungu. So walipoona naendelea vizuri wakafurahia. So wakaniambia tu nifanye kazi, wakati nitaretire nirudi wanipe shamba. Ndio hii shamba wamenipatia, wakaniambia sasa nijenge. Wao ndio walikuwa wanajua mafundi wako wapi, nini yafanywa, wakanisaidia. Ni kazi yangu ilikuwa ni kutoa pesa tu na kuona vile kazi inaendelea. Kwa hivyo wakanipatia mji, Na tukaishi hapa.
Labda ulijifunza nini? Ni nini unaweza kuambia mtu katika safari yako ya bwana kukufa, kuachia watoto labda?
Kile kitu nimejifundisha ni kwamba kukaa ndani ya Mungu ina baraka. Maana kama singekuwa kwa Mungu ningegeuka mlevi, ningegeuka mwizi, ningekuwa nanyang'anya watu mabwana zao. Lakini kwa vile nimetulia katika Bwana, nimeweza kupokea baraka. Tunaona wakati ule nilikuwa nasema kama Ayubu kama nini, lakini wajua si rahisi mwanamke ambaye amefiliwa uje upewe shamba baada ya miaka 30 sijui na ngapi. Waona? Baada ya miaka 30, baada ya miaka 30 na lakini bado walikuwa wananiambia shamba lako bado liko. Hao wengine wameuza uza shamba lakini yangu iliniachiwa. Kwa hivyo naona kutulia katika Bwana na kushika amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakubariki na hakuna chochote kitakusumbua. Somo lingine ambalo huwa nimeshika sana ni kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mimi wanaitwa sipungukiwi. Na kweli vile naitwa sipungukiwi, hata watoto wangu hatulali njaa. Sipungukiwe, na hata hao watoto walioniangukia hawajawahi lala njaa. Mungu wa yuko nasi daima milele. Ijapokuwa ma temptations zinakuja, lakini Mungu anatuinua. Tunaendelea vizuri na neno la Mungu tunaendelea nayo.
Tukirudi sasa kwa upasta sasa. Upasta ilikuwaje hapo ukaamua kwenda kusoma ukapata hiyo shahada ya nini labda na una pesa, ilikuwa vipi?
Vile nilivyokuambia, baada ya kuolewa mume wangu akafariki. Baada ya mume wangu kufariki, nikawa naishi pale karibu na Calvary. Huyu Mama Salome, bibi ya Bishop, tulikuwa tufanya naye Baptist. Sasa walipofungua kanisa huko akaniambia, msichana, usiuje tuombe hapa, siuje tuombe. Nikaamua acha niombe na wao, maana hiyo kanisa ya Maranatha sasa ilikuwa mbali. So nikaamua kuomba nao mahali hapo. Nikakaa kwa miaka karibu 20 naomba nao. So nikaja nikashikwa na ugonjwa. Ugonjwa ambaye ilinishika sasa ilikuwa inaitwa cellulitis. Hii hapa. Hii mwili hii inachomeka peke yake. Inageuka nyeusi na inachomeka. Hii ilichomeka mpaka kwa mfupa. Hii inachomeka tu peke yake, inachomeka moto kama pelepele za toka, yageuka nyeusi kama nyama ya kuchomwa. Alafu nikawa na goita. So hizi vitu mbili, goita ukiwa nayo moyo yapiga ta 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 ta. Na ile goita niliyokuwa nayo ilikuwa ni goita ambayo huku na huku imevimba na ina discharge sumu. So hii sumu ni ikiingia kwa tumbo yangu, since ni sumu siwezi naona. Nakonda na hii tumbo. Nilienda Port Reitz hospitali, wanapima waone ugonjwa, wanapima waone ugonjwa. Mpaka sasa yule mke mwenzangu pale wanaishi Nyali akasema, nilizidiwa kabisa, hata nilizidiwa. Sasa wale majirani zangu pale wananiambia, Mama Laban, si bure, jaribu hii, si bure, jaribu hata na waganga, mtu amekwendea vibaya. Na mimi ndani ya moyo inaniambia hata iweje, Mungu wangu anaweza. Wale wananiambia kwa sauti, mimi moyoni nasema hata iweje, Mungu wangu anaweza. Kweli Mungu wangu aliweza. Niliendelea mpaka flat, sasa siwezi kuinuka, siwezi. Nikapiga simu nyumbani kwa shemeji yangu, nikamwambia shemeji yangu niko mgonjwa, mgonjwa sana. Nikampigia bibi yake nikamwambia, mama mdogo, mimi naenda Jerusalem. Niko mgonjwa lakini mahali nimefika naenda Jerusalem. Hiyo mambo ikasambaa, yule mke mwenzangu akapigiwa simu Nyali, akasema atakuja kesho, lakini akasikia amechomwa akaja. So alipokuja akaniambia nipeleke staff clinic yetu. Tulipoenda staff clinic wakasema nipeleke Makadara. So kupelekwa Makadara, wakipima pia hawapati ugonjwa. Wakasema sasa watapima damu ikae for 3 days. Hapo tuende tuchukue results. Na ukimwi nilipimwa ukimwi kwa vile nimekonda. Na mtu akikuona anafikiri ni ukimwi. Ukimwi nilipimwa mara 9. Nilipofika Makadara walinipatia barua. Wakasema kama kuna daktari anataka kutibu asikutoe damu. Mpe hii karatasi aendelee kukutibu. So nikapewa hiyo freedom, nikienda kwa daktari ananitibu tu. Katika hiyo hali, huyu mama ambaye yuishi Nyali nilienda kwake muujiza. Kufika hiyo the third day amechukua results akaambiwa huyu ana ugonjwa. So kile kitu inamsumbua, maybe ana stress. So akapewa dawa ya kunipumzisha nilale, akaambiwa nilishe mara 5 kwa siku. Asubuhi anipatie chai, anipatie uji, Baada ya kunipatia uji lunch anipatie saa 10 hapo anipatie kama ni chai kama ni uji nikunywe, usiku anipatie chai 5 times kila siku. Mama alijaribu. Si unajua ilikuwa ni Wednesday amechukua results. Sunday akawa yuenda church. Akaacha kama ashanitayarishia matoke, akaniambia ujaribu kule. Alikuwa tayari nishakunywa chai, nishakunywa uji, akaniambia matoke ukule nikiwa kanisani. Nikakula matoke. Akarudi. Pastor Mwiru alikuwa wakati huo kwa yubiri kwa TV saa 9. Sasa wakati Pastor Mwiru kwa yubiri, huyu mama Meruli anatayarisha chips, walikuwa wanalala juu, chini ndio anatayarisha chips. Akatuma kijana wake form 1. Akamwambia nenda muite auntie, mwambie atembee kwa hizo ngazi polepole aje kule. Niliposhuka nikapata Pastor Mwiru anahubiri kama huyo kijana hapo. Nikaanza kuangalia TV hivi. Pastor Mwiru alikuwa anafundisha kuhusu jiwe liliondolewa, yani kufufuka kwa Yesu. Sasa jiwe nimepata kama anasema jiwe likaondolewa. So katika hiyo hali ya ufufuko nikaa naangalia. Pastor Mwiru akamaliza. Pastor Mwiru akapoint, akanipoint kwa sababu mimi naangalia macho yangu haioni vizuri, akanipoint. Kuna mama mmoja anaangalia TV sasa, jina lake ni Alice. Mwenyezi Mungu anasema maisha yake yote yako mkononi mwa Mungu na hakuna jambo lolote itakayomtendekea vibaya. Yule kijana aliyeleta chips amekimbia kumuita mamake. Mami, hebu sikia, sikia Pastor Mwiru anaita auntie. Pastor Mwiru akarudia, kuna mama mmoja yuangalia TV sasa. Jina lake ni Alice. Mwenyezi Mungu anasema maisha yake yote yako mkononi mwa Mungu na hakuna jambo lolote itakayomtendekea vibaya. Wakati ambao Mwiru anasema hivi, kuna mama yuko hapa, sijui kama umemwona, ana mwili hivi alikuwa amepita. Huyo mama alitoka kanisani kwao. Wao alikuwa anaomba chani, anaishi National Housing na mama kanisa wao. Wameona Pastor Mwiru akisema Alice, waliruka. Alice wetu huyo, Alice wetu amepona. Wao wako Changamwe Magongo wanaruka, mimi niko Nyali. So baada hapo nikasikia ile uoga, maana nilikuwa katika ile stage, wajua mtu akitaka kufa anaingiwa na uoga kwa sababu anakusalimia akijua amekusalimia ya mwisho. Lakini wewe sasa hujui either machozi itatoka. Nilikuwa hiyo stage. Lakini baada ya kusikia hii ujumbe, ile chozi lilinitoka. Nikawa skeleton lakini kwa active. Yule mama akapiga simu kwa shemeji yangu akamwambia, sasa hii namuona yuko vizuri. Wakapiga njama, pelekeni bara pema. Sasa ananidanganya. Anambia unajua mimi pia nataka kwenda bara. Sasa sijui kama wewe pia waweza kutamani twende tukatie tikiti. Nikakumbuka mamangu. Wajua mimi kati ya hao watu wote nawaambia naenda Jerusalem, mamangu sikumwambia. Maana alikuja kututembelea nikasema yeye atasikia tu kama tushaenda. Sitaki kumbabaisha. Haya, nikamwambia sawa, akakata tikiti. Tukaenda nyumbani. Nikapata napanda gari hivyo hivyo sikeleko napanda tena, sikujua kama nitashuka, nikashuka vizuri nikaja nyumbani. Sasa ilikuwa plani kwamba nibaki hapo hapo nipone nitafute kazi huku sasa. Lakini unajua kazi ya serikali si rahisi kupata. Mimi nikasema siwezi pata tena kazi nyingine, afadhali nirudi tu huku. So akaniacha, nikashika tu njia nikarudi. Hakuwa na imani kuwa nitapona, hakuwa na imani, alifikiria sitapona. Kaenda kukakaa huko. Akatuma, lakini ana wasiwasi, akatuma na msichana wake, mnaenda ukamwangalia yule mama yenu kule. Akija ananipata nikaendelea vizuri. Si akarudi tena akaniletea maji na ameita rafiki yake walete zile maji ya madini nikunywe. Tukarudi tukashika urafiki na nikapona. So hiyo stage ambayo nilipona, kulikuwa na msichana ambaye alikuwa ananitembelea hospitali. Huyo msichana tukarudi, nikarudi tena nikashikwa na ugonjwa. Nikaenda Makadara. Kulikuwa na msichana ambaye Mungu alimtuma kwangu. Akaniambia, mama, nimetuma kwako nikuombe. Nikamwambia, mwanangu niombee. Akaniombea. Baada siku ile nilikuwa natoka, akaja. Alipokuja nikamwambia, mwanangu naenda, lakini sasa siwezi kubeba mizigo yote, bagi, beseni. Akaniambia, basi mama, nitakupeleka nyumbani. Hajui Magongo, akanipeleka. Akatuombea. Alipotuombea alimpata Gabrieli huyu hapo kwa nyumba, akapata ndugu yangu ambaye atakuja sijui kesho, Sami, sijui kama wamjua, akawapata, akaombea kazi. Hiyo hiyo wiki Gabriel alipata kazi mahali aliyofanya mpaka waleo.
Ndugu yangu na akapata kazi hapo hapo. Siku huyo mama aliporudi akapata vijana wangu wamepata kazi, mimi pia naendelea vizuri. Nikakumbuka jirani zangu wengine nikampeleka, akiomba tu hivi instant, na unajua mimi instant nilishapewa pia na lakini kiko chini. Tukamaliza hivyo. Baada ya kumaliza akaenda akatoa ushuhuda kanisani kwao, walikuwa ni Jesus Harvest huko sehemu za Bombolulu. Wakatoa ushuhuda, wale watu wakasema huyo mama si bure, huyo ni mtumishi, huyo ni pastor. Kwa hivyo nenda umuulize kama atatukubalia tuende tumshukuru Mungu na open air hapo kwake kwa kumponya. Si Calvary, wale ndio wameitwa. Nikaenda Calvary nikamueleza pastor, kuna watu wanasema hivi na hivi. Sema lakini vituo huwa mpaka watu wa kule waombe ruhusa kwa mchungaji fulani. Wao washanibandika kwa makaratasi, wamesambaza kila PASTOR ALICE. Wao wenyewe wananiita hivyo. So ikabidi tu tuifanye tu hivyo maana washafika. So baada ya kufanya hivyo, wao wenyewe pia walikuwa wanataka kuwekelea mikono watendakazi wao. Akaniambia, mama wewe ni mtumishi, twaomba tukuwekelee mkono. Nikaenda nikamueleza mama, mama akaniangalia akasema kazi ya uchungaji ni ngumu na kule ni mbali, utaweza? Mimi pia nikaona kweli sitaweza. So siku ya graduation yao tukawaenda tu, walinilazimisha na cheti ya utendakazi. Hao walionipeleka wakaniambia nenda uchukue, nikachukua, lakini sikurudi huko. Kaendelea na Calvary, kaendelea. Lakini ile crusade ambao walifanya pale kwangu ilishika watu. Wao walipoenda watu wananililia, si tuanze kanisa. Watu sasa waliombewa crusade, si, Mama Laban, si tuanze kanisa. Mama Laban, si tuanze kanisa. Sasa nitasema tutaanza kanisa na hatujui chochote. Tukaamua sasa tuweke ushirika ya majirani, we Mkatoliki, SDA, nini, mtu yote ambaye anapenda ushirika. Tunajiunga, tunajifundisha. Hakika Mungu alitenda kazi mahali hapo. Kuna mama Mtaita, Mungu alimpatia kuomba na kufunga. Ugonjwa tu ikitokea yeye anapewa kuomba na kufunga. Mimi Mungu akanipa instant miracle. Tulikuwa tunatafuta wagonjwa wako wapi tu. Ukiekelea tu mkono hivi. Tukaenda kwa mama mwingine mwenda wazimu. Ashasumbuka na ashatafuta loan, mtoto wake enda form 1 ashateseka. Tulipofika tu hapo, sauti ikaanza kunena ya kwani mama huyu atapata pesa yake, mama huyu amepona na mamake ambaye yuko nyumbani, yani pia amepona. Na kweli ilitendeka, na hiyo hiyo mwezi akapata pesa ya kupeleka mtoto wake. So miracles zikaanza kutendeka na sisi tukaanza kufurahia Yesu. Katika hii ushirika yetu, si kanisa, ni ushirika tu. Tukapata pasta wawili walikuwa wako training Kimbilio pale. So walikuwa wako karibu kugraduate. Tukasema jamani, sadaka tunatoa, tulisema tutapatia mayatima na nini, lakini pia hatuwaoni sana. So kama nyinyi ni mapasta mna train, tutawapatia hizi sadaka. So walikuwa wanakuja wanatufundisha, alafu zile sadaka tukitoa tunawapatia. Iliweza kutendeka hivyo. Baada ya hapo nilihama hapa nikaenda kwa ile nyumba niko sahi. Kuna pasta mwingine anaitwa Pastor Kitheka, sijui kama wamjua. Bibi yake huwa na duka pale Murang'a ya mafuta mafuta. Huyo pasta kumbe kule nimehamia inaangalia na plot yake. Akasema, nikamkaribisha kwa ushirika, akaja kutufundisha. Alipoingia hapa akasema, hii nyumba imebarikiwa. Utapata wageni kutoka all over the world. Hii nyumba imebarikiwa. Utapata wageni kutoka Canada, utapata wageni kutoka US, utapata wageni all over the world, South Africa, watu watakuja hii nyumba. So sisi washirika wale ambao watu watembea kikundi tulicheka. Akasema kweli inawezekana kweli all over the world watu wakuja hapa. Tukaona tu labda ni msemo. Hawa pastor nao pia baada ya kugraduate, huyu baada ya kugraduate wakarudi. Kurudi sasa ikabidi nikawaambia leo mimi ndio nitawaombea. Nasikia sauti naambia waombe. Walikuwa wawili, mmoja akakubali akapiga magoti nikaomba. Na nilipobeba mkono kwa nafikiri naomba kwa vile hawana kazi nini. Nilipoomba ile ile South Africa, Canada nini all over, kawaambia ministry itakuwa hiyo. So over sudden wazungu wakaanza kuja. Sasa wanakuja kwa upande wake. Akaniambia, mama, ile kitu ulisema inafanyika. Njoo, njoo mama uone. Sasa ikawa nikamwambia mimi Calvary siwezi acha. Mimi nishakaa Calvary kwa miaka nyingi, siwezi kuacha hapa, naenda kuanzisha kanisa nyingine. Nikamwambia kama wageni wamekuja nitakuja kuwasaidia. Nitawaletea hata watu wengine, at least watu wawe wengi. Haya.
Baada ya hapo sasa, walipoanza kanisa, kanisa iendi, wakianza kanisa iendi, akaniambia mama, njoo utusaidie, hata ufundishe wa mama. Nikaenda nikamwambia mama, mama akaniambia hiyo ni Mungu anakuita mwana, hatutakuzuia. Mungu ashakuita sana, naenda tu, sisi tukakusaidia chochote, ukiwa na shida yote ulize swali, tutakusaidia. Sasa ikawa hivyo, nikaenda pale, tukaanza kidogo, over sudden kanisa ikajaa, kanisa ikajaa, ikajaa, tukaendelea vizuri. So hawa wazungu walipokuja walitamani kujua sisi twafanya kazi gani hapa Kenya. So mi nikamwambia mi ni mwalimu wa nasari na nimeokoka na pia nina vijana wa mtaani hivi ambao ninawalea watoto mayatima ambao wana baba zao ninawalea, na pia wa majirani single parents, wa majirani ambao hawana chakula, hawezi kwenda shule, nawapeleka, nalilia tu kama kina Gabriel, nalilia tu ndugu yake, nililia mwalimu wa Topstar akamuingiza, hajawahi so 10 years. After two times anapelekwa another class, after two times hivyo hivyo. So hawa watoto wangu niliwalea hivyo hivyo. Haya. So mzungu aliposikia akasema, ah, huyu mama ana compassion na tunataka kuanzisha orphanage. So hiyo orphanage ambayo tunataka kuanzisha, wacha tumchague yeye ndiye afanye nini, akae hapo. Kweli wakatafuta nyumba, nikaitwa pastor, nikaitwa, nikaingia pale, nikaketi 6 months kama tunahudumia, tukaigeuza kanisa pia. Baada ya hapo watoto waliwekwa. Baada ya kuwekwa, ikawa imesemekana kwa mimi nilikuwa volunteer na kazi ya volunteer imeisha. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wameitwa kikazi ndio watafanya, na kama kuna mtu atataka kuvolunteer sasa pia anaweza kuja. So ikawa hivyo, mimi nikarudi nyumbani Disemba, wakaendelea, lakini ikawa bahati mbaya haikuweza kwenda sana hiyo hiyo muda mradi ilistopika. So ikaisha hivyo hivyo, tukakaa kanisani. Wengine walipoona mradi imevunjika wakaacha kanisa, so tukabaki wachache. Tulipobaki wachache, kukawa kuna watu wa Calvary, watu wa Changamwe walikuwa wanataka kuinua watu ambao wana vipaji wapate vyeti, waruhusiwe hata na serikali kutumikia Mungu bila wasiwasi. So kanisa ni kwetu sisi ndio tulipatikana. Tukaenda nikamuita
Pastor JJ,
Bwana Kikaro, nikamuita tukajifundisha, ndio hapo wamefika sasa.
Josephat Juma. So tukifupisha tu kwa sababu ya muda, haraka tu kwa sababu ya muda.
Nikashukuru.
Kwa hii safari yako yote umeelezea, ni kipi umejifunza kama mama ama kama mhudumu katika Kristo?
Kitu ambayo nimejifundisha katika Kristo, jambo la kwanza, ukikaa katika Kristo, Mungu hakuachi na hautapungukiwa. Yaani watu ndio wanaona unapitia difficulties, lakini hautapungukiwa. Mungu atakubariki vile vile, atakuinua vile vile. Mimi nimekuwa umbrella. Wewe nimekuwa umbrella hata kwa majirani, watoto nimewachukua kwetu nyumbani, ndugu zangu wote wamelelewa hapo hapo kwangu. Yaani sikujua kama naweza, lakini kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ameniwezesha, akanipa furaha. Nilijisikia niko upweke, Mungu ameniletea watu. Majirani zangu wananiita tu mama, ndio maana wamekuja. Wananiita tu mama. Shuleni ndio maana walimu wamekuja. Yaani wanaona hiyo upendo ambao ninao, na hiyo upendo imefanyisha hata makanisa mengine wananipenda. Hata ACK Soweto huwa wananiita niende nifundisha wamama, wananifundisha pia niende nifundishe wale wamama wajane, na wanaenda kuwafundisha mahali pale. Hospital ministry pia wananialika, ninaenda. Potris tunaombea wenda wazimu, nafundisha neno mahali pale. Kwa hivyo nimekuwa pia marafiki ya other churches.
Labda na wasichana wadogo ambao girls, una nini ya kusema kwa wasichana ambao saizi kizazi cha siku hizi, kizazi cha siku hizi cha Gen Z, unaweza kiambia?
Oh, wasichana hawa wasichana, tulikuwa na hiyo ministry ya wasichana, tulikuwa nao, tulikuwa tunaenda mpaka Malindi, tulikuwa tunaenda Kilifi, tulikuwa na girls ministry na tulikuwa tunawafundisha jinsi ya kutulia katika Bwana, maana msichana akitulia katika Bwana maisha yake hayawi ya shida, lakini msichana kama hatulii, Ataanza kuingia mambo ya kuvuta bangi, kutembea na wanaume ovyo ovyo, wao hawana, anaanza kuzaa. Sasa unakuta kwamba hata masomo pia hawezi kuendelea, na hiyo mji sasa hawaendelei. Wasichana wa Kilifi walituuliza maswali, wanasema sasa sisi wazazi wetu hawana kitu, na hapa kwetu kuna hawa watu wa bodaboda. Hawa watu wa bodaboda ndio wanatupatia pesa, na hii akitupatia, hata mama pia anaweza kukutuma, nenda shika urafiki na huyu mtu wa pikipiki, mwanangu ukipata kidogo ulete. Tuliwaambia ya kwamba achana na pesa za mtu. Wewe mwenyewe waweza hata kufuga kuku, hizi kuku ukizifuga waweza kuuza ukapata mapato. Kama ni ya shule ukaendelea. Usitegemee pesa za vijana, hizo pesa zinalala. Unashika pesa zake, unakuwa rafiki yake, yeye ataendelea na mambo yake, na yeye amekuharibia maisha. Aidha ugonjwa yaweza kukushika kama ukimwi, yaweza kukupata gonoria, yaweza kukupata, wabaki wateseka. Kijana yuendelea na maisha yake tu. So tulikuwa tunawa advise na pia tulikuwa tunawapatia mazawadi. Tulikuwa tunawapatia mazawadi kama ni nguo, sidiria, tulikuwa tunawapatia.
So guys, kama wewe ni mgeni hapo kwa Iano Show hii unafanyaje? Unafinya ile subscription button, una subscribe, una like, una comment. So tukimaliza mama, una yapi ya kusema tukimaliza?
Kusema kweli kwa sai nimefiliwa mimi na kijana wangu wa kwanza. Na huyo kijana wangu wa kwanza nilizaa watoto wawili, mvulana na msichana. So mvulana ana upendo wake na msichana pia ana upendo wake. Kwa hivyo nilipenda huyu kijana wangu sana. Nilijaribu vile ninavyoweza kufata ili apate uzima hospitali tofauti tofauti, mpaka tukaenda Russia Kisumu. Tulipoenda mahali pale, afya yake ilikuwa yazidi kuzoroteka, kuzoroteka mpaka mwisho wake alifariki. Na shida ambayo alikuwa nayo, alikuwa na constipation na gas ndani ya tumbo, ilimwanza akiwa na miaka 3. So ashakuwa akiteseka hivyo, lakini sasa ilipofikia hii ilitushinda kucontrol na Mungu akamchukua. Nilijiuliza maswali mengi kwa sababu niko mgeni hapa. Tuliingia mwaka jana, sasa ndio tumeanza mwaka. Kijana tumemjengea nyumba pale, sisi tunaishi hapa, hajaishi kwa nyumba, Mungu amemchukua. Nilijiuliza maswali mengi, mbona hivi? Niliomba, nilikuwa naomba nikikesha hapa, naomba nikikesha, Mungu jamani, patie mtoto wangu uzima. Na hata kama wataka kumchukua, mpe muda, kama baada ya miaka 3 4 tukishakaa mchukue, maana hii boma tulipiga tukiaminia Mungu, na iwe ushuhuda hata kwa watu, kwa Mungu naweza. So katika hiyo hali niliweza kupata jawabu. Ugonjwa ile tushika wawili, mimi ni mgonjwa napelekwa huku na huyu yeye mgonjwa tu hospitali moja, mimi nilikuwa mgonjwa na yeye ni mgonjwa. Alafu sasa baadaye ile yake ikawa inaendelea, lakini kwa vile ashagonjeka pia kwa muda mrefu, sasa ana miaka 38 na ugonjwa ilimshika na miaka 3, ashaugua maishani mwake sana. So nilijaribu kusema Mungu amekosea kumchukua, lakini nikaja nikakumbuka, je, kama mimi ndio ningeenda nimwache yeye, angeishi vipi? Angeishi vipi? So nikakuta kwamba pengine Mungu alikuwa yuaonelea mtoto ndiye atangulie kwanza, atangulie sisi, mimi kama mzazi, Mungu atatusaidia tumweke mahali pake. Na tunaamini ya kwamba waliokufa wao kufa wamelala, kuna siku atakuja kuamka, siku atakuja kuamka. Kwa hivyo hiyo imani ndio nilikuwa nayo na nikamwachia Mungu. Nikamwachia Mungu. Pasta mwingine pia kutoka huko Mombasa akanipigia simu, mambo yalikuwa haiendi, hata mambo ya mchango haiendi. Akaniambia usiangalie hiyo, mwambie Yesu kuja. Kuja kwa hii situation na utaona Mungu akifanya. Na kweli nilimwita Mungu, Mungu ameifanikisha. Kwa hivyo naamini, najua ya kwamba mtoto wangu amelala, na siku ya parapanda ikija atapaa na Mungu. Na hata sisi tuliobaki pia, kama Yesu amekuja, kama tuko wazima, tutaenda. Kama itakuwa tupitie kifo, tutalala, tutakuwa na yeye. Kwa hivyo naamini kwamba yuko mzima katika Bwana.
So wajamaa, hii ni video ya pili ambayo mama ataweza kutupigia baadaye hapo hivyo story ya mtoto wake ile kufariki na je alisikia vipi. Lakini kwa sasa usiondoke, finya ile subscription button, subscribe, like, comment and share. Guys, let's make it up. Cut.